Naona mashabiki wengi wanasikitika sana kwamba kwa nini hatujamfunga timu kubwa mpaka sasa hivi. Wengine wanatengeneza hata mashaka juu ya Enzo Maresca, lakini subiri niwaambie kitu kimoja. Unavyosema zawadi kutoka mbinguni kwa Chelsea ni Enzo Maresca. Anajenga kitu ambacho hamwezi kukielewa mpaka nitakapowafunulia hapa. Iko hivi. Arteta anaonekana yuko tayari kucheza mpira wa aina yoyote kutoka na matokeo. Hajalishi anatokaje nayo, lakini lazima atoke na matokeo. Ndio maana unaona kuna gemu anapaki basi, hafunguki, hafanyi chochote. Unaona kuna gemu anafunguka. Maana yake ni kwamba kwake point 3 ni muhimu zaidi. Na hivyo ndivyo jinsi Chelsea amejengwa kipindi cha Roman Abramovich. Lakini umiliki mpya unataka tuwe na identity, tuwe na kitu ambacho itaonyesha kwamba huu ndio mpira wa Chelsea. Iwe katika mechi ngumu, katika mechi rahisi, kwamba Chelsea inacheza mpira wa aina fulani. Na ndivyo jinsi Enzo Maresca anavyoenda. Alikuwa na uwezo wa kuweka basi game ya Manchester City. Kumbuka kwamba ndio ilikuwa game ya kwanza, hata wachezaji hawajui vizuri, lakini bado alipambana nao uso kwa uso. Alikuwa na uwezo wa kuweka basi kwa Liverpool. Kumbuka alituaibisha msimu uliopita pale Anfield, lakini bado mwanaume alienda naye uso kwa uso. Alikuwa na uwezo wa kupaki basi dhidi ya Arsenal, hata kama ana wakati mbovu, lakini kumbuka bado Arsenal ni Arsenal. Kwa sasa hivi wako vizuri sana, ila bado alimfuata uso kwa uso. Maana yake ni nini? Enzo Maresca hatokubali kubadilisha aina yake ya mpira ili kutoka na matokeo. Atacheza aina yake ya mpira. Kama tutafungwa, tutafungwa kwa staili yake yeye. Maana yake ni kwamba wachezaji ambao hawatofiti kwa aina ya Enzo Maresca ambao anavyotaka tucheze, lazima watatimuliwa, kwa sababu hayuko tayari kupaki basi ili mradi Madueke aonekane mzuri kwenye counter. Ni kwamba mpira utachezwa, tutashambulia. Kazi ya winga lazima utengeneze nafasi kwa watu wengine. Unaposhindwa kutengeneza nafasi, wote tunaona kwamba Madueke hafiti kwenye mfumo wa Enzo Maresca. Ndio maana unaona game ya Arsenal, Reece James anaanzia nje. Sio kwamba Reece James ni mbovu, hapana. Enzo Maresca alijua kabisa kwamba Saka anapenda kutanua na kuingia ndani kwa kasi. Maana yake ni kwamba kama Cucurella angeamua kutoka kwenye beki ya kushoto akaingia kwenye kiungo kama inverted fullback, atakuwa ametengeneza nafasi kwa Saka, lazima tutakula chuma. Ndio maana Cucurella akabidi abaki na Saka. Sasa Reece James pamoja na Gusto. Gusto ni bora kwenye inverted fullback. Yeye ana uwezo wa kuingia kwenye kiungo, ana uwezo wa kusogea kama namba 8, ana uwezo wa kurudi beki, ana uwezo wa kupanda kusaidia winga. Kale kajamaa kana pumzi vibaya mno. Lakini anapokuwa ameingia kwenye kiungo kwenye nafasi ya kushambulia, ana matokeo zero. Reece James akicheza katika mfumo wa Enzo Maresca, kuingia kiungo, kupanda mbele, kurudi nyuma, kufanya hivi, hiyo pumzi hana. Na isitoshe ametoka majeruhi. Lakini tunajua kwamba endapo akifiti kwenye huo mfumo vizuri, yeye ndani ya box la timu pinzani ana maamuzi mazuri kuliko Gusto. Lakini kwa sababu kwa sasa hivi Reece James hawezi kufiti kwenye huo mfumo, unamuona Gusto anaanza, Reece anatokea bench. Enzo Maresca alikuwa na uwezo wa kuachana na inverted fullback, yaani kwamba beki akaingia kwenye kiungo akabakia na vile vile beki wa kushoto kushoto, beki wa kulia kulia, ili mradi tu Reece James acheze. Lakini Enzo akasema hapana, Reece, tafuta njia ya kuingia kwenye mfumo wangu, la sivyo timu itakutema kama ilivyomtema Enzo Fernandez. Ni ngumu kumeza, lakini ndio falsafa ambayo amekuja nayo Enzo Maresca, na hatuna jinsi, sisi kama mashabiki lazima tukubaliane nayo. Na unaona katika game zote kubwa Enzo Maresca amecheza mpira mzuri sana. Niamini mimi, hakuna timu iliyokuja kwa Chelsea ikakutana na midfielder ya Lavia pamoja na Caicedo wakatoboa. Kila mtu lazima apotee kwenye hiyo midfielder. Na inasikitisha sana kumuona Lavia na Caicedo kupambana kiasi kile kwenye kiungo, alafu inaamka ndume moja inaitwa Sanchez inaruhusu goli kijinga.
Inaamka ndume moja anaitwa Fofana au Colwill, wanaruhusu goli kijinga. Nataka niwaonyeshe goli ambalo tumefungwa na Arsenal jinsi lilivyokuwa la kijinga. Arsenal tulimkaba vizuri, tukakabia juu kwa sababu tunajua Arsenal wanapenda kupiga through pass ya juu. Kwa hiyo wakawa kila kitaka kupitisha wanajikuta wanakuwa offside. Na mtu wa mwisho alikuwa anatakiwa kucheza offside trick alikuwa ni Cucurella. Cucurella ndo alikuwa anacheza na movement ya Saka, kwamba Saka akisogea chini anasogea chini, cross ikitaka kupigwa Cucurella anakuja juu, inajikuta kwamba Saka anabakia offside. Na tulienda vizuri sana mpaka Colwill alivyopoteana. Unaona kwenye goli Cucurella alifanya vile vile, alishuka chini kuhakikisha Saka hatomzunguka na pia kuhakikisha Kai Havertz hatomzunguka. Colwill jinsi alivyokuwa mjinga akashuka chini pamoja na nani? Na Cucurella. Cucurella ana focus kumwangalia Kai Havertz pamoja na Saka. Alivyoona ile cross Odegaard anajiandaa kuipiga, Cucurella akabidi aende offside trick. Hakujua kwamba Colwill alimfuata kushuka deep. Colwill akachelewa kurudi kwenye position yake ya kawaida. Unajikuta Martinelli yuko offside clear, lakini kwa sababu Colwill alishindwa kurudi kwa wakati, anamchezesha Martinelli onside. Swali ni je, wakati Cucurella anashuka, Colwill alishuka kufanya nini? Hilo la kwanza. La pili, Colwill ni beki wa kati. Unagundua kabisa mpira unachezewa pembeni kushoto. Ni wajibu wa beki wa kushoto, ni wajibu wa kiungo wa kati mkabaji, ni wajibu wa winga wa kushoto kwenda kufunika zile namba. Ndio maana unaona kwa sababu kule kushoto walichelewa kushuka chini Neto, maana yake Lavia na Caicedo walishuka kuja kusaidia. Maana yake kwamba Lavia alitakiwa asaidie kukaba upande wa Cucurella, alafu Caicedo awe nje ya box kuhakikisha kwamba hata ikija kwenye kiungo hakuna mtu atakayepiga. Alafu Colwill ilibidi akae nafasi ya beki pamoja na Fofana. Colwill alivyotoka kwenye kiungo kwenda kukaa upande wa Cucurella, ikamfosi Caicedo kuja kati. Sasa angalia madhara. Fofana na Caicedo wanajikuta wako free, hawana mtu anayemkaba. Gusto kwa sababu anamuona kwamba kuna mshambuliaji yuko pale peke yake, Gusto anabidi amfunike yule mshambuliaji. Huku pembeni anabakia Martinelli yuko free, hana marking. Yote ilitokana na Colwill kukatika. Kipindi ambacho kiungo kinafanya kazi kwa kujituma kwa 100%, kuna mpumbavu mmoja huku nyuma anakosea mahesabu, alafu goli linakuja kufungwa kwa Sanchez. Huyu ni kipa ambaye naye tunahitaji maombi sana. Inapigwa through. Martinelli yuko katika impossible angle, yupo katika engo ngumu. Kipa yoyote unafundishwa tangia ukiwa primary, unapokuwa katika engo ngumu lazima uhakikishe posti yako unaifunika ili umfosi huyu mshambuliaji aweze kuukavu huo mpira. Kukukavu, kukuvuka wewe, kuitafuta far post ni kazi ngumu sana. Mwanaume anaiacha posti yake, anakuja kufunika upande wa pili. Martinelli anaona posti iko uchi, anapiga. Yaani ni vitu ambavyo unajiuliza kwa kazi kubwa iliyofanyika kwenye kiungo na Caicedo na Lavia, alafu hawa watu wawili wanakuja kuruhusu goli kijinga kiasi hiko, na shida ni kwamba bado anajijua atacheza game ijayo. Hiyo ndo hali ambayo tumeifikia sasa. Enzo Maresca amebanwa kwenye ukuta, hana jinsi. Hakuna beki mwenye afadhali ukimtoa Fofana Colwill, hakuna kipa mwenye afadhali ukimtoa Sanchez. Najua mtasema kuna Jorgensen. Jorgensen naye ni yule yule, nimeshamfuatia kule alipotoka, hana kipya. Petrovic alikuwa mzuri sana, tukasema Petrovic hawezi kuanzia mpira nyuma, tukamleta Sanchez. Sanchez game ya Arsenal 60% alikuwa anabutua mbele. Game ya Man U 60% alikuwa anabutua mbele. Sasa kama yeye mwenyewe anabutua na bado kwenye kudaka anafanya mistake kama hizo, kwa nini tuko naye? Kipa ambaye alitemwa Brighton ndio kipa namba 1 Chelsea. Kipa ambaye kule Ufaransa ndio kipa namba 4 sijui namba 5, kwa Chelsea ndio kipa anayeanza.
Hiyo ndio stage ambayo tumeifikia Chelsea, ambayo Enzo Maresca lazima ahakikishe anaibadilisha. Na hata wao pia wamefungwa kutokana na mistake. Kwa sababu kwa kifupi kabisa, imepigwa kona, kona imeenda upande wa kulia, Saliba akatoka kwenye kiungo, kwenye beki wa kati akaja kukaba kushoto, ikamforce Timber kuja katikati kama beki wa kati. Ilivyoletwa kwa Enzo, Enzo akaileta kwa Neto, Neto akagundua kwamba katikati hakuna Saliba mwenye uwezo wa kublock, mwenye uwezo wa kufunika space. Saliba kabla hajarudi kwenye nafasi ya katikati, Neto anatia mkungu, tunatia kamba. Sasa kwa timu kama Arsenal kufanya mistake kama hiyo inashangaza sana, lakini ndio jinsi inavyokuwa, wanapitia wakati mgumu, ni kitu cha kawaida iko. Ukiwa unapitia wakati mgumu, kuna muda hata akili inazima. Ila turudi katika upande wa Chelsea, kwa sababu hii channel ni ya Chelsea. Hayo ndio mambo ambayo Enzo Maresca anayapitia. Inabidi Januari tumpatie kati ya wachezaji wawili, kipa na striker, au tumpatie kipa na beki wa kati. Lazima tusolve vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu tukivuka mzunguko huu tukaanza mzunguko wa pili, kikosi kikabaki vile vile, hii beki pamoja.